Taarifa ya maswala ya CHAN ni kwamba Kenya imo katika kundi hatari la michuano ya soka ya CHAN 2024. Uganda na Tanzania kwa upande wao wanatarajiwa kupepea baada ya draw ya mashindano haya kufanyika Jumatano usiku katika jumba la kimataifa la mikutano KICC jijini Nairobi. Dimba hili hutengewa wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani. Tony Kwalanda alihudhuria karamu hizo na ana mengi zaidi.
Yatakuwa mashindano ya kwanza ya CHAN kufanyika Afrika Mashariki baada ya Rwanda kuwa mwenyeji mwaka 2016. Dimba hili lilistahili kufanyika mwezi Februari, lakini shirikisho la CAF liliahirisha mashindano haya hadi mwezi Agosti baada ya Kenya, Uganda na Tanzania kuzembea kazini. Tayari timu 17 zimefuzu kwa mashindano haya ambayo hufanyika baada ya miaka miwili na hujumuisha wachezaji wa ligi za nyumbani.
Hakuna kulegeza kamba kwa matayarisho ya timu, hakuna kulegeza kamba kwa ujenzi wa viwanja hapa Kenya. Sisi tutaendelea kama vile tulivyokuwa tumepanga mbeleni.
Draw ilifanyika Jumatano usiku katika jumba la KICC jijini Nairobi, na Harambee Stars imo kundi A pamoja na Morocco, Demokrasia ya Kongo, Zambia na Angola.
We have a big chance because Morocco here, we've been doing well in the past, and then Angola same, we've done good. I think we have a big chance to qualify in this group.
It's good for us sababu inaenda kuprepare players psychologically because kila player anajua wanaenda kukutana na timu ngumu, so wata prepare wakijua haiendi kuwa rahisi.
These are the kind of matches that kila mchezaji ana dream kucheza. So we just hope anybody mwenye atapata hiyo opportunity ataenda pale nje kurepresent Kenya proudly.
Taifa Stars itakutana na Central African Republic, Madagascar, Mauritania na Burkina Faso katika kundi B.
Kubwa ni kwamba hili sisi kama nchi za East Africa ambapo tunaandaa mashindano haya tuna deni. Ni kwamba tuhakikisha kwamba sisi Tanzania, Kenya na Uganda tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba hili kombe linabaki kwenye ardhi hii ya East Africa.
Cranes ya Uganda itamenyana na Niger, Guinea na timu nyingine mbili ambazo bado hazijafuzu.
And Uganda has qualified for 7 previous competitions. This is the 8th. And we never get out of the group. So our target right now to begin with is to get out of the group. And when you get into the knockout stages, anything happens.
Mabingwa watetezi Teranga Lions watachuana na Nigeria, Congo na Sudan. Rais wa shirikisho la CAF Patrice Motsepe hakuhudhuria karamu hii hata baada ya ziara za hivi karibuni nchini. Nyuga za Nyayo na Kasarani zinakarabatiwa pamoja na viwanja vya mazoezi vya Ulinzi Sports Complex, Kenya Police Sacco na Kasarani Annex. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.